Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Asiye na mwana aelekee jiwe. Hiyo ndiyo kauli pekee ambayo hupendwa kutumiwa na watu wengi siku zote. Pia vilevile watu wamekuwa wakijivunia pale ambapo wanaona familia yao inazidi kukua siku hadi siku. Na familia bora ni ile ambayo inakuwa na upendo, pia vilevile familia inakuwa na maelewano mazuri, tofauti na vile ambavyo familia nyingine tumekuwa tukiona kila siku mangumi na kila kitu kinakwenda tofauti na vile ambavyo wao wanakuwa wamepanga. Kwa hivyo hilo la kwa sasa naweza nikasema kwamba kwa mtu mzima Diamond Platnumz limekuwa ni swala zuri zaidi baada ya yeye kuweka mambo yote safi katika familia yake iliyopo huko nchini Afrika ya Kusini ambayo imekuwa na mashabiki wengi, lakini pia vile vile hata mama yake mzazi anaipenda sana hiyo familia. Leo hii utajua siri kubwa zaidi ambayo ipo nyuma ya pazia kuhusiana na familia ambayo ipo huko nchini Afrika ya Kusini, familia ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Kabla ya yote, naweza nikasema kwamba ili kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV unapaswa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification pale tu ambapo tutakuwa tumechapisha habari zetu mara moja, na wewe utaletewa taarifa hiyo, na hapo utakuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Bwana, swala kubwa ni kuhusiana na mtu mzima Simba Diamond Platnumz, ambapo kiukweli ameendelea kuonesha upendo wa hali ya juu zaidi kwa familia yake hiyo ya watoto wake huko aliopo nchini Afrika ya Kusini. Leo hii kuna maswali utajiuliza na leo hii utapata majibu hapa hapa. Ni kwa nini Bibi Dangote ambaye naweza nikamsemea kwamba Mama Dangote mwenyewe au Bi Sandra, bibi yake Tiffah, bibi yake Nillan, ni bibi yake Daylani, lakini pia vile vile bibi yake Nasibu Junior, kwa nini amekuwa akiwaposti sana watoto wa nchini Afrika ya Kusini tofauti na watoto wengine? Hilo ni swali kubwa zaidi. Lakini swali ambalo unapaswa kujiuliza, naweza nikasema kwamba kwa nini Bibi Sandra, hapa namzungumzia Mama Dangote, hajawahi kumposti hata siku moja Daylani ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto? Hilo ni swali ambalo limekuwa likiulizwa na mashabiki wengi, na mimi pia naweza nikasema kwamba ni moja ya swali ambalo nimekuwa nikikutana nalo, mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza. E bwana, Matukio Online TV tunataka kupata majibu ya swali hilo. Kwa nini Bi Sandra hajawahi kumposti Daylani hata siku moja, wala hata kumuishi siku yake tu ya kuzaliwa? Ina maana sio mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini kwa nini watoto wa nchini Afrika ya Kusini Tiffah pamoja na Nillan wamekuwa wakiendelea kuonesha kupendwa zaidi na mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile familia inayomzunguka mtu mzima Simba? Hilo swali kiukweli naweza nikasema kwamba leo hii linakuja na majibu. Pia vile vile Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kulifungukia na kuonesha upendo wa hali ya juu. Hapa ndipo watu ambapo walikuja kugundua kabisa kwamba Diamond Platnumz wakati mwingine hufanya vitu, lakini anajua ukweli ni kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye aliweza kumuonesha na kumpa heshima kubwa kabisa. Na tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa jina lake ni kubwa, lakini pia vile vile amekuwa na ushawishi mkubwa katika masuala mazima ya kijamii. Leo hii Diamond Platnumz tunatambua janga ambalo limeikumba dunia, lakini ameweza kutoa msaada wa kulipia kodi ya miezi mitatu mitatu, na kwa maana hiyo miezi mitatu kila familia kwa familia 500. Just imagine kwamba kutokana na anguko au pigo hili ambalo limeikumba dunia kwa sasa, manake shughuli nyingi zimesimama. Tunatambua wasanii hawafanyi shows zozote zile. Je, pesa anapata wapi? Lakini hiyo inaonekana kabisa kwamba kile kiasi kidogo ambacho amekuwa akikipata na akiweka akiba, akaona ni vyema sasa aweze kushare na wale wote ambao wamekuwa wakionyesha upendo mkubwa zaidi kwake. Huyo ndiye Diamond Platnumz. Lakini mimi nakukumbusha tu kwamba Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kusema kwamba Zari the Boss Lady ni moja ya wanawake ambao alimpa heshima pale ambapo aliamua kumzalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, lakini kutokana na upumbavu ambao yeye mwenyewe aliufanya wa kuamua kuanza kuchepuka, ambalo ni kosa ambalo hulijutia kila siku, Diamond Platnumz aliweza kumpoteza mpenzi wake huyo ambaye walipendana kwa dhati, licha ya kwamba kwa sasa kuna uvumi ambao unaendelea kwamba wawili hao kuna penzi ambalo wanaliendesha chini kwa chini, licha ya kwamba yeye alikiri na kusema kwamba wamemaliza, hakuna bifu yoyote au hakuna matatizo yoyote ambayo yanaendelea katika familia hiyo. Na tumeona mara kadhaa Diamond Platnumz akiwa anafanya mawasiliano na familia yake, lakini pia vile vile Bi Sandra ambaye ni bibi yake Tiffah ameendelea kufanya mawasiliano na wajukuu zake pamoja na mkwewe huyo Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz amekiri na kusema kwamba pale ambapo hali itakuwa shwari, kila kitu kitakwenda safi. Pia vile vile yeye yupo mbioni kwa ajili ya Kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kuiona familia yake hiyo ambayo kwa muda mrefu alikuwa akitamani kwenda kuiona, lakini kulikuwa na ukakasi kidogo kutokana na mzazi mwenza huyo kuleta kavu au kuleta ngumu kidogo ya yeye kuweza kuwaona watoto wake kwa kile alichodai kwamba Diamond Platnumz alikuwa hawajali watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Mwisho wa siku naweza nikasema familia bora huwa inakuwa vizuri, lakini pia vile vile upendo hufanya familia kuonekana ni bora zaidi. Kwa hivyo kwa kile ambacho ameendelea kukifanya Diamond Platnumz kwa sasa, familia yake imeendelea kuonekana ni bora zaidi na kila mmoja anaendelea kuisupport kutokana na vitu ambavyo inavifanya. Nini maoni yako kuhusiana na hilo? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.